Eneo hili sasa linafahamika kama Bonde la Mauti. Siku nne baada ya mauaji ya zaidi ya watu 56 kwenye uvamizi wa wizi wa mifugo, maafisa wakuu wa usalama wakiongozwa na naibu inspekta jenerali wa polisi Grace Kaindi wamefanya mkutano wa faragha kutathmini hatua zitakazofuatia. Haya yakijiri, Nipashe ilikutana na manusura mmoja wa shambulizi hilo, Tondogor Saipan, ambaye sasa atalazimika kufanyiwa upasuaji kuondoa risasi iliyokwama kwenye makalio yake.
So hapa nyuma kwa buttocks ndio amepata kupigwa risasi na risasi bado iko ndani.
Mwenyeji mwingine akisimulia namna familia moja ilivyopoteza watu 12, ilhali nyingine imewapoteza watu 9 kwa risasi za wavamizi.
Akabamia maboma zingine akacharusha watu. Sasa watu akaenda kwa mbele ya nini ya mali, akapata kucharusha hii mzee naitwa Chumore.
Kamati ya bunge ya usalama ikiongozwa na mbunge wa Tiaty Asman Kamama imeilimbikizia serikali lawama kwa kile inachodai ni kushindwa kukabiliana na ukosefu wa usalama na kukomesha wizi wa mifugo baina ya jamii za wafugaji. Kamati hiyo inasema mara nyingi serikali imekuwa ikiahidi maneno matupu na kusingizia siasa.
The Kenyan government has failed miserably. It has failed miserably.
Uliona wakati wakionyesha kwa press, kila mtu anabeba bunduki yake, hata mama. Serikali ya wapi sasa hiyo ambayo alafu unajifuna na kusema we are the government?
The minister, if he is able to find out anybody who is culpable, especially in terms of incitement, in what, I mean, he knows what action to take.
The solution still could be remaining with us, because as leaders, we must also challenge ourselves. We cannot really let the media to say that this country seems like they have not been government.
Bado miili zaidi haijulikani iliko eneo la Nadome na maeneo mengine yaliyovamiwa, huku mingi ikiendelea kuozea vichakani. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.